Fundisha kitu kidogo. Kuna vitu vingi kanisa limeviacha, halivisemi tena, limevipoteza, lakini ninatamani kila wakati ambapo Mungu ananipa nifundishe kile kitu ambacho ninahisi kimekuwa mzigo kwa kanisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Leo nataka tujifunze silaha ya muhimu katika vita vya kiroho. Silaha ya muhimu katika vita vya kiroho. Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kujifunza kwa habari ya silaha ya muhimu katika vita vya kiroho.
Mm.
Namba moja, lazima tukubaliane kwamba ukishaokoka ukampa Yesu maisha, kuna upande wa pili unatangaza vita kwamba mimi nimetoka huku ambako mlinitegemea, sasa nimehamia huu upande mwingine. Ukihamia ule upande, ule upande uwaga hauko salama sana usiposimama kwa miguu. Ndio maana watu wanaokoka leo asubuhi, kesho unakuta amerudi. Anaokoka mtondogoo, mtondogoo amefanyaje? Amerudi. Lakini wale wanaokubali kusimama, ukiuliza mmoja mmoja, atakwambia kuna mahali anapitia. Kuna mambo anayapitia magumu. Kuna jua kali mahali, kuna jangwa, kuna mafuriko mahali, kuna maumivu mahali. Sasa haya maumivu sisi tunaita ni vita vya kiroho ambavyo vinakwenda kinyume na ile imani uliyoipokea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ninapozungumzia swala la silaha, nataka kusema kwamba duniani silaha ni nyingi sana. Silaha za vita ni nyingi kwa sababu vita vipo.
Sana. Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa naangalia kwenye mtandao nilipoita weapons, nikashangaa. Vimekuja mpaka sindano nayo ni weapons. Imekuja jembe nayo ni weapons. Mpaka ile uma ya kulia chakula kwamba na yenyewe inaweza kuwa silaha mahali fulani.
Mm.
Sasa nikawa najiuliza, kwa hiyo kama silaha ziko nyingi namna hii, vita viko vikubwa kwa kiwango gani?
Mm.
Maana yake hapo ni kwamba ni kila sekunde kuna vita inafanyaje? Inaendelea.
Inaendelea.
Nikiwa na maana kwamba katika ulimwengu wako wa roho kuna vitu vinauawa katika ulimwengu wa roho.
Mm.
Mm.
Amen.
Sasa lazima tujifunze kujua silaha muhimu ya vita ni ipi. Kila silaha haifai kwa vita yoyote. Sawa?
Mm.
Ehe, kila silaha haifai kwa vita yoyote.
Kwa vita.
Kazi yao huwa wanatuma wapelelezi kwenda kuangalia hali ikoje. Lakini wana mamashine makubwa ya kuangalia kwamba hali ya kule kwa wenzetu wanaokuja kumekaaje.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika wale ambao wanakuja kwamba hao wanaokuja wamekaaje, kinachotokea ni kwamba wanakuwa wameshaona uwezo wa upande wa pili. Wakija upande wao wanajipanga juu kidogo ya wale kwa kile walichokiona.
Mm.
Wale wakiona wameshambuliwa kwa nguvu kubwa, nao wakati mwingine wanapanda kidogo. Hawa nao wapelelezi kwa sababu wako kazini, rada zinafanya kazi, na wao wanaongeza nguvu tena zaidi. Sasa kwenye wokovu, maisha yetu baada ya kumpokea Yesu ni vita asubuhi, mchana na jioni, zaidi ya vidonge vya hospitalini.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza ukadanganywa ukafikiri ukija kwa Kristo Yesu kuna amani sana. Lakini mimi nathubutu kusema kwa Kristo hakuna amani. Kwa Kristo ni kazi.
Mm. Mm.
Na Yesu alisema kwamba hakuja kuleta amani duniani.
Mm.
Unaona? Ni vita kwa wazazi, ni vita kwa ndugu, ni vita kwa jamaa, ni vita kwa kanisa, ni vita kwa kila mtu.
Mm.
Na ndio maana unashangaa ndani ya kanisa bado kuna waongo wako ndani ya kanisa.
Mm.
Bado kuna watenda dhambi wako ndani ya nini? Ya kanisa.
Ya kanisa.
Na hili kanisa haliwezi kukamilika kwa sababu neno la Mungu linasema, wanafunzi wakamuuliza Yesu wakasema, Bwana, kwenye lile shamba hukupanda mbegu njema?
Mm.
Akawaambia alipanda mbegu njema. Wakasema, mbona tumeona kuna na magugu? Akasema ni yule adui amefanya haya. Kwa hiyo yuko adui ndani ya wokovu wako.
Mm.
Yuko adui ndani ya maisha yako anayefanya yale ambayo ni kinyume na mpango wa Mungu.
Mm.
Lazima uwe na tabia ya kujitambua kwamba wewe umeokoka.
Mm.
Na ukiwa umeokoka, hizi haki ulizosikia zikisemwa hapa ndipo utazidai, zitakuwa za kwako.
Mm.
Lakini huwezi kukaa tu from nowhere unasema mimi nahitaji kuponywa, mimi nasema mstari ni huu hapa, magonjwa hapa mwisho. Nani amekwambia? Wajibu, kusudi la Mungu.
Amen.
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 Utatamka baada ya kugundua kwamba wewe ni mwana wa Mungu, umezaliwa na Kristo Yesu mara ya pili. Sasa haki zote za Biblia zinakuhusu: kuokolewa, kutetewa, kupiganiwa, kuonyeshwa njia, kuelekezwa, kufundishwa, kuombewa na Roho Mtakatifu ni haki yako ya msingi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukishajua haki zako za msingi sasa Ndio tunarudi sasa kwenye hii hapa, tutafute hii vita inapiganwaje. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Vita ya kiroho si ndogo. Vita ya kiroho ni kubwa, kwa sababu unapigana na vitu usivyovijua. Kila vita kwa jinsi yake inapiganwa na wataalamu wa vita hiyo. Jeshini kuna askari wa miguu, lakini jeshini kuna watu wanachoraga ramani, lakini kule kuna watu wanaotumia hizi SMG, lakini kule kuna wanaotumia pistol, lakini huko kuna wanaotumia mabomu, lakini kule kuna wanaotumia mabomu ya mkono. Vyote viko kule na vyote hivyo vimelenga kuharibu ule uadui ulioanzishwa mahali. Sasa wewe kama Mkristo naweza kujiuliza kwamba ulijipanga silaha yako inaitwaje, au silaha zako ambazo wewe umeziorodhesha ziweze kukusaidia kwenye vita ulionayo zinaitwaje? Ndipo nikaingia kwenye mtandao nikagoogle, nikatafuta silaha. Nilipotafuta silaha za vita nikashangaa, ni nyingi, ni nyingi. Swali lililokuja kwenye kichwa changu nikajiuliza, kama silaha ziko nyingi namna hii, vita ni kubwa kwa kiwango gani? Ina maana itakuwa ni kubwa sana. Ila kwa sababu hatuioni kwa damu na nyama, tunahisi kwamba ni kawaida, Bwana ametuokoa. Lakini kuna mahali ambapo tunatakiwa kufanya jambo. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Leo nimemuomba Mungu sana anipe neema tujifunze kuhusu hii silaha moja tu. Ziko nyingi, lakini mimi nataka moja. Mathayo 17:21 tule mstari wa mwisho unasema, lakini namna hii haitoki isipokuwa kwa kusali na kufunga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nataka kuzungumza kwa habari ya kufunga. Sikwambii habari ya aina za kufunga, hizo ni tafsiri za watu kutokana na akili zao. Mimi nazungumzia alichosema hapa kwamba namna hii haitoki isipokuwa kwa kusali na kufunga. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku hizi kufunga kuna mitindo mingi ya kufunga, na hiyo mitindo sitaki kuielezea. Lakini ninachotaka kusema, kanisa kama kanisa, kanisa ambaye ni wewe, lazima ujifunze kufunga. Kufunga ni vita ngumu tena kuliko ile ya kuugua, maana ukiugua utamwambia jirani yako ninaumwa. Ukiugua utamwambia jirani yako unaumwa. Lakini kufunga kwa sababu ni jambo la kuamua ndani ya moyo, ni mzigo mzito. Ukisema tuombe, wanaweza wakajitahidi wawili watatu wakaja mkaomba. Lakini ukisema sasa tunaingia kwenye kufunga na kuomba, kanisa zima hawaji kwenye maombi. Hili ni kosa la jinai, alisemaga Mzee Kulola. Anasema kuna makosa ya jinai. Tunaifanyia jinai kanisa, tunamfanyia jinai Mungu, kwa sababu tunadai uponyaji, lakini kusudi lake sisi hatufanyi. Tunadai sisi kubarikiwa, lakini kusudi la Mungu hatufanyi. Mungu anawezaje kutubariki? Ni ngumu sana. Kwa hiyo sasa swala la kufunga na kuomba ni haki yangu na ni haki yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kufunga na kuomba, kama umeokoka, huna namna ya kukwepa. Huna namna ya kukwepa. Na kama ulikuwa hujaanza, basi anza kufanya mazoezi sasa. Binti yangu kapata mchumba juzi, jana kavalishwa pete. Ana safari ya kwenda kuhama kwao, kuhamia nyumba ya mtu mwingine. Bila maombi inafaa?
Haifai.
Bila kufunga inafaa?
Haifai.
Pambana. Tumesema mabanda yamebomolewa bomolewa, watu wanatafuta mahali pa kuweka vitu vyao. Bila pia kuomba directions za Mungu hatuwezi kwenda mahali. Lazima tufike mahali sisi watu ambao tumemwamini Kristo atupe neema ya kusafiri na yeye.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Ili kusafiri na yeye lazima tutafute mahali pa kukaa na yeye, kuongea na yeye, atuelekeze. Haleluya. Huyu bwana alipokuwa anasema habari ya kutamani kwenda mlimani, nikaona mbona hata kuingia kwenye kale kasomo kangu. Ni hakika tusipoingia kwenye kufunga na kuomba hakuna mahali tunakwenda. Bwana asifiwe sana. Na unakuta kila itwapo leo mambo yanakuwa mengi. Una mme anayo mengi, una watoto wanayo mengi, una majirani wanayo mengi, roho yako inayo mengi. Kwa hiyo tunahitaji kufunga na kuomba.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana. Kufunga na kuomba kuna faida kubwa. Kufunga na kuomba, kwanza kabisa, ni silaha ambayo ina uaminifu mkubwa.
Amen.
Kwa sababu umeutoa mwili wako, umeitoa roho yako, ukamwambia Mungu, siku zangu 7 niko mbele zako, mbingu zinakuangalia wewe, Kwa sababu umejikabidhi kwa Bwana kwa siku 7 ili uweze kufunga na uende.
Mm. Mm.
Hatuhitaji kukurupuka kufunga, tunahitaji kujipanga kufunga.
Amen.
Tukitangaza kwamba Jumatano tunaanza kufunga mpaka Jumapili, jipange kuanzia kesho, endelea kumuomba Mungu.
Amen.
Mwambie nina haya, nina haya, lakini nahitaji kuingia kwenye maombi haya kwa uaminifu.
Mm.
Nipe kumaliza hizi siku 3 tulizokubaliana.
Mm.
Nipe kuanza vyema, niondolee maadui,
Mm.